Usifikiri, do not think courage is absence of fear. Usifikiri kwamba ujasiri ni kukosa woga. Ujasiri ni kuikanyaga chini woga upo, ukaamua kuifata hatima yako hata kama imejaa miba na michongoma. Sio kwamba uogopi, unaogopa, lakini unasema hivi, hatima yangu iko hapa. Pamoja na linalotokea la kuogopesha, naamuru kuifata hatima yangu. You follow your conviction. So courage is not the absence of fear. Hapana. Namkumbuka Mandela. Mandela amepelekwa mahakamani, amekamatwa na makaburu. Kesi imeenda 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 mpaka siku ya mwisho, dalili zote zinaonyesha kwamba atanyongwa kwa kesi ilivyokuwa imekaa. Ilipofika ushahidi sasa unamalizika siku ya hukumu, akaambiwa sasa jitetee. Akaambiwa jitetee. Akasema hivi, akasema mimi napenda utawala wa haki. Nafurahi sana kuona weusi hawabagui wazungu na wazungu hawabagui weusi. Napenda utawala wa haki. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana nashtakiwa kwa mambo nayoshtakiwa nayo. Lakini mheshimiwa hakimu, niko tayari, nimejiandaa kufa. Akasema on this case I am prepared to die. Hajajieleza, anasema nimejiandaa kufa. Nimejiandaa kuyafia niliyoamua kuyapambania, nimejiandaa kuyafia. Kule kijijini kwangu nikozaliwa, si vijiji vingine, si Kigoma mnafanyaje au Ruvuma. Kijijini kwangu nikozaliwa kukiwa na tukio kwenye kijiji, kuna kijana wa kijiji anaitwa kaka mkuu wa kijiji. Ndio kaka anayeheshimiwa, anapata mila zote, anachukua pembe, anakwenda kupanda kwenye kichuguu juu, anapuliza. Unaona hiyo pembe ilikuwa inapulizwa kwenye taifa ya habari, si bado ipo TBC? Amebadilisha sasa hivi. Sasa hiyo pembe mtu kwenye kakilima la kwetu lile pembe sasa lile likipulizwa hilo saa mbili mbili usiku tu, wote mnatulia nyumbani. Natulia. Inapulizwa tu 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 tu, wote mnatulia, kijiji kizima inakuwa kimya, hata mbwa abweki. Alafu huyu sasa amesema juu ya kichuguu, kuna kichuguu anachojua akipuliza watasikia watu wote. Nasema ndugu zangu na wataarifu, kuna matatizo yamepatikana nyumba ya kwa fulani, yule mtoto wao mdogo fulani amefariki, kesho utakwenda kwa mazishi saa 4. Anahamia kichuguu kingine. Au kijiji kimevamiwa, ng'ombe zimeibiwa, majambazi wamekuja, inapigwa hiyo. Hata wale ambao hawawezi wakasema. Sikiliza nikwambie, siku moja mfalme Nebukadneza, kwenye ufalme ule ule, yani alianza Nebukadneza wakafuata mpaka akafuata Asuero, mfalme babu yao, wakasema tu siku moja kwa Bwana, leo ni siku ya kumheshimu mfalme. Tunataka watu wote itakapolia zeze na filimbi na zomari, watu wote wasujudie sanamu. Mtu atakayekataa kusujudia atatupwa ndani ya shimo la moto akiwa hai. Alafu wanajua kabisa Po hatashujudia, wanajua kabisa, wanajua Baraka hataweza, wanamlenga. Ikaandaliwa sanamu liko juu hivi, wakaitwa mbele, jamani, siku ya kusujudia. Ikapulizwa zomari, watu wote wa chini, ogopa kuuawa, hawainui hata kichwa. Bwana, nisije nikasemwa ni mimi. Vijana watatu wamesimama hivi, watu wakamwambia mfalme, je, mfalme samahani. Na wale vijana wanajua ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, sio vijana hivi wakuu wa mikoa, maliwali.
Kuna wale vijana watatu wa Kiyahudi, Shadrach, Meshack na Abednego, tena ni wageni kwenye mji, umewapa nafasi kabisa ya utawala, hawajaanguka, walikuwa wanategemewa. Asema mfalme, hawajaanguka? Hapana, wasogezwe hapa. Wakasogezwa mbele ya mfalme. Mfalme akaanza kuwaeleza kwamba hamjanielewa. Akaanza kuwaelewesha kwamba sasa ikiwa hamjanielewa, na akiwa anaelezewa akamkatiza, akasema mfalme, akiwa anaelezea anahisi kwamba hawa hawajui moto. Akaanza kuwaelewesha kwamba najua ndugu zangu hamjanielewa. Ilikuwa kwamba sasa filimbi itapigwa tena. Anawapa chance, nafasi ya pili, filimbi itapigwa tena muanguke. Wakamwambia mfalme, kwenye habari ya kuangua kuabudu sanamu huna haja ya kurudia maelezo. Wakamwambia huna haja ya kurudia maelezo, tumekuelewa. Sisi hatutaabudu sanamu. Mungu tunayemtumikia atatuokoa na ule moto wako. Kama hawezi kutuokoa, tuko tayari. Wakasema mfalme, tuko tayari kufa if need be. Sasa hiyo ndiyo mbio jamani. Kesho tarehe 13 ya mwezi wa 12 ndiyo tarehe ya mfalme Ahasuero kwanza kuangamiza, kuwaua, kuwafisha wazee na vijana, watoto wachanga na wanawake, na kuwanyang'anya mali zao. Wanasema hilo la mwisho limekuwa zuri. Kesho siku ya kutajirika kwa kunyang'anya watu, wameamriwa watulie. Barua zikasambaa mpaka ikaja kumfikia Mordekai. Yuko tu analinda getini, akasoma waraka pale. Haman anapita pale, anambia mjinga mkubwa, tarehe 13 ndio saizi yako, getini pale. Sasa baadaye Haman akasema huyu ndiye aliyoleta hii nani, nimkomeshe kabisa. Biblia inasema Haman akaenda nyumbani kwake, akawaita rafiki zake, akawaambia sasa roho yangu imetulia kwa sababu nimepata tarehe ya kumkomesha na Haman, ya kumponesha Mordekai. Utamfanyaje? Kwanza nataka nimsurubishe, nimtundike. Na alipopata tarehe akaandaa na mti wa kutundikia. Tarehe ya uhakika kabisa. Tarehe haidanganyi. Ukipata tarehe imeshakuwa. Alipopata tarehe akaandaa na mti wa kumsurubishia Mordekai, ukawekwa nyumbani. Tarehe ikipatikana basi akaandaa na mti akaweka nyumbani kwake. Mordekai akaambiwa, mtu wangu, tarehe ndiyo imepatikana, tarehe 13 mwezi wa 12, na Mordekai na Haman anasema wewe kule Wayahudi wenzako watachinjwa, wewe unatundikwa juu ya msalabani. Kipindi kile unajua Yesu hajasulubishwa. Leo tunasema unatundikwa kama Yesu, tundikwa msalabani kesho. Baada ya wiki hii unatundikwa msalabani. Alafu Haman anapita pale. Lakini pale Mordekai hainami, pamoja na tarehe imeshaandikwa. Hainami huyo mtu. Mbona unapiga makofi? Unapigia makofi Mordekai? Hainami. Pamoja na tarehe imeshaandikwa, anapita pale Haman. Ambia wewe mjinga, utaona tu. Wiki hii tarehe 13 mwezi wa 12 ndio tarehe yako. Mfalme tayari ameshaingia kuabudu mizimu. Hakuna mtu akwenda kumuona. Utajijua. Biblia inasema Haman akaenda kula sikukuu na familia yake na ndugu zake na rafiki zake. Ila mke wake Haman akawa anamtahadharisha Haman kwamba kama huyo Mordekai ni Myahudi hutamweza. Anawaza, kwani yeye ni nani? Tulishamuvuzisha wangapi? Aha. Sasa Mordekai alipoona, si Mordekai ni mlinzi kwa mfalme, alipoona pale akaona atafute namna ya kuongea na Esther. Akamwandikia barua Esther. Mordekai na Esther ni mtu na mjomba wake.
Mordekai alishafiwa na wazazi wake, alikuwa anaishi kwa mjomba wake Mordekai. Na alipotokea mashindano ya kwenda kugombea ule urembo, Esther alitokea kwa mjomba wake Mordekai akaenda kushindana mashindano. Heshimu pale ulipotokea. Unaelewa eh? Alitokea pale akaenda kwa wapi? Kwa Mordekai. Akaenda kushinda, akawa na maisha mazuri. Sasa Mordekai anamwandikia barua, mwanangu Esther, tumeandikiwa barua kwamba tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 12 wa kumiliki kwa mfalme Ahasuero, Wayahudi wote wanauawa, tusaidie. Sasa Esther akamjibu Mordekai akamwambia kwamba mjomba, unajua fika kwamba sasa hivi mfalme alishakwenda kuabudu mizimu. Mimi sina namna yote ya kuwasaidia mjomba, kwa kweli msiniingize kwenye matatizo. Samahani sana mjomba, naomba mnisamehe, sina namna. Wasalamu, Esther Ahasuero. Mordekai alipoisoma, Esther kajibu hivi, amesahau nilivyomshauri akagombee, amesahau. Mordekai akasema namwandikia barua nyingine. Kamwandikia barua nyingine kali kidogo, kamwambia halo Esther, usipowaokoa Wayahudi kwa sasa hivi, Mungu atatuokoa kwa njia nyingine. Lakini wewe lakini wewe na nyumba yako mtaangamia. Sasa nyumba anayoisema ni ipi? Tutafakari kidogo. Nyumba anayosema ni ipi? Kwa sababu kwa Mordekai ndiko alikotokea, ndio wala nao wakataa kufanya nini? Kuwaokoa. Sasa nyumba yake ni ipi? Kwa Ahasuero. Akamwambia bunduki hili likipiga huwa linatema moshi kwa nyuma. Yaani ngoma hii ikikataa itarudi kwa mfalme. Maana yake Mordekai anamwambia kwamba ngoma hii ikigoma itarudi kwa mfalme. Akamwambia, Dear Esther, usipowaokoa Wayahudi sasa hivi, Mungu atawaokoa kwa njia nyingine, lakini wewe na nyumba yako mtaangamizwa. Ila nani ajuae kwamba wewe ulifanyika kuwa mke wa mfalme kwa ajili ya saa kama hii? Nani ajuae malengo yote, yani process yote ya urembo ulioshinda ilikuwa kwa ajili ya saa kama hii? Nani ajuae? Kila sehemu ulipo umewekwa kwa ajili ya saa fulani. Narudia tena, kila sehemu uliopo umewekwa kwa ajili ya saa fulani. Wengine kwa ajili ya saa ya ujenzi, wengine kwa ajili ya saa ya kuomba. Kila mtu sehemu uliopo ni kwa ajili ya saa fulani. Sasa kama hujui umewekwa pale kwa ajili ya saa fulani, muda ukipita hasara kubwa, kwa sababu lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea hapo linapita. Kuna mwingine unafanya kazi hotelini, ili tu wageni watumishi wa Mungu wakija unawakaribisha hotelini pale, wanakwenda pale, unapunguzia vyumba, wanalala vizuri wachungaji, na wewe Mungu amekuweka hivyo tu. Mwingine amekuweka mahala fulani kwa ajili ya kuwakarimu watu kabisa kabisa. Kuna wakati uko mahali umewekwa kwa ajili ya kusudi fulani, alafu baadaye hukupatumia sawa sawa na kusudi, ukatolewa. Unawaza, oh ya nilikuwaga kabisa nani hii ningekuwaga nilifanya hivi. Kila sehemu uliyopata kama ni ndogo, Mungu amekuweka kwa ajili ya kitu fulani, na ukikishika kile kitu unadumu hapo. Sasa Mordekai alipomwambia hivyo, Esther ikakiriki. Mjomba lakini kaandika barua kali. Basi Esther akasema, mjomba, nimekuelewa, basi tufanye hivi mjomba, nimeamua mimi na watumishi wangu tutafunga siku 3, Na Wayahudi wengine kule waambie na wenyewe wafunge siku ngapi? Siku 3. Baada ya kuwa tumemaliza kufunga siku 3, hatutasubiri sauti. Hatutasubiri sauti kwamba eti niongozwe na Roho Mtakatifu au vipi. Nikimaliza kufunga, kwa sababu siku zilikuwa zimekaribia, imebaki kama wiki moja. Baada ya kumaliza kufunga siku 3, mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kama nikiangamia basi niangamie. Watu wengi wakifika hatua hiyo, Mungu huwa anawashika mkono. Ukifika hatua hiyo, Mungu anakushika mkono. Bwana, mimi nitafunga siku 3, tamlilia Bwana, kwa sababu najua kuangamia kwa Wayahudi sio mapenzi ya Mungu, kwa sababu hata Yesu alikuwa hajazaliwa, na Yesu alikuja kuzaliwa baadaye kwa Wayahudi. Yohana mtu wa kuandaa njia ya Yesu alizaliwa kwa Wayahudi, wangeangamia wote, tusingekuwa na Yesu. Kwa hiyo akasema Ester, mimi nitafunga siku 3, baadaye nitamvamia mfalme kinyume cha taratibu, kama kufa nife, potelea mbali. Wangapi wanaweza kusema maneno haya kwenye maisha yao?
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.